BIG, mambo vipi?
Kama kawaida, Mungu ni sana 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 sana.
Uko vizuri mzee wangu? Mbona kama una furaha sana?
Fulani nyingi. Fulani nyingi, unajua ukiwa umejituma kwenye jambo lolote lile, ukijituma mara nyingi sana jambo kuletewa tena. Yaani ukijimaliza afu jambo kuletewa tena ni jambo la kawaida.
Yaani umemaliza jambo afu likarudi jambo.
Yaani unajituma afu baadaye wanakuletea tena, ndio ninavyokuaga. Utakuwa hujanielewa bado, tuendelee, utanielewa mbele ya safari. Utanielewa namaanisha kitu gani.
Sawa bwana Bigi, nusu fainali kombe la Mapinduzi kumeanza kuchangamka. Yule yule uliyemfunga kwenye NBC Premier League umeletewa yule yule. Wanasema ni mechi ya kisasi kwa upande wao, wanakuja kulipa kisasi. Lakini vipi kwa upande wenu, ule utamu mnaendelea kuulamba?
Ndio maana sasa mwanzo nilikwambia swala kwamba ukijituma vitu vinarudi tena. Iko hivi. Wewe kijana na mimi kijana. Yaani ukipewa mzigo jitahidi kupiga kwa juhudi zote.
Ukipewa?
Ukipewa mzigo piga jimalize. Ukijimaliza ukimwambia aje tena ni rahisi kuja. Umeelewa sijui? Kwa sababu mwanzo ulifanyaje? Ulijimaliza ukafanya kazi ya ziada. Ndio kilichotokea hapa ni kwamba sisi tulitangulia kufika kwenye hatua nusu finali na umemwona mmoja alivyohangaika jana. Yaani amehangaika kuhakikisha kwamba anakuja kumfuata yule ambaye alipiga mara ya kwanza na yeye akafurahia jambo. Kwa hiyo amekuja na tutafanya vile vile. Yaani ufanyaji utabaki kuwa ule ule. Isipokuwa tu safari tukaongeza doses. Sasa tukaongeza dozi kutoka zile mbili tukabidi tukandamize mzigo wa tatu kabisa.
Lakini sio rahisi bwana Bigi, benchi la ufundi jipya wamekuja na mitazamo mpya kuelekea kwenye mechi hiyo.
Aza benchi la ufundi wale wenye masikio makubwa au yule mwenye mashavu makubwa. Hivi pale unafikiria nani anamuogopa mwenzie pale? Yaani kabisa sisi benki waogope wale. Florent waogope wale, haiwezekani. Ni kweli benchi la ufundi jipya. Sasa na sisi hapo kwenye upya wao wana siku ngapi kazini wale? Wana almost hata mwezi hawajafikisha. Au sio bwana? Sasa mwezi haujafikisha kazini kwako. Alafu nitakuja kumtishia mtu ambaye kazini kwake ana almost karibia mwaka sasa. Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wao wamekuja na kocha wao mpya, yule kocha mpya akatumuonesha kwamba mwenzako Matola alifukuzwa kazi na wewe ukaja kumrudisha kwa sababu kilimtokea hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo anakutana nacho tena sasa na yeye sasa. Atakutana nacho. Wote watajua, what experience balaa ambayo analeta Florent Ibenge. Ndio watajua kwamba da, kumbe huu moto ndio uko hivi. Kumbe ndio timu ambayo inaweza kufunga magoli mawili ndani ya dakika 15 chapu kwa haraka. Tena za mwishoni wakati wanasema watu washachoka, watu wanakuja kutia misumari pale. Sio 15 za kwanza, mwishoni kwanza dakika 75 unamaliza kutafuta 90 huko. Watu wanakandamiza misumari yao.
Bigi, lakini haiwezi kuwa rahisi. Wanasema kwamba kocha wa Stellenbosch, aliyekuwa kocha wa Stellenbosch ambaye ni kocha wa Simba hivi sasa, Steve Barker, ni mgeni kwa Ibenge. Vipi kwa upande wa Ibenge? Ibenge ligi ameshaizoea, lakini wanasema watu wa michezo kwamba ukikutana na kocha ambaye hujamjua ama hujui mbinu zake ni ngumu sana kucheza naye, ila Ibenge anafahamika ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Ibenge anafahamika sio ndani ya wekundu wa Msimbazi. Ibenge anafahamika kidunia. Yaani duniani ukienda sehemu ukiulizia Florent Ibenge wanakuambia. Hapa Afrika ndio kabisa. Hakuna sehemu ambayo Ibenge hata ukienda kumuulizia watoto wanajua kwamba Florent Ibenge ni nani. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kwa sababu wao wanaamini kwamba kocha wao ni profile yao ni ndogo na mbinu zake hazijulikani. Sawa, ukiwa kocha mkubwa hauna haja ya kuanza kuangalia jinsi gani hapo unaweza kupambana kimbinu na kocha mdogo. Ila kocha mdogo ndo anabidi aangalie ni kwa namna gani anaweza kuja kupambana kimbinu na wewe kocha mkubwa. Sijui umeelewa. Kwa hiyo maana yake huyu kocha wao wa Simba huyu, yeye ndo aangalie Beka ni jinsi gani ambavyo anaweza kufanyaje, anaweza kupambana na Florent Ibenge. Sio Ibenge angalie namna gani anataka kupambana na yule. Na ndio maana mara baada ya kusikia watu kwamba baada ya mechi yao ya jana wamecheza na Fufuni ile pale, sio? Wambaza kumaliza mechi na wale Fufuni. Matola ameomba likizo kwa kujua kabisa balambo linakuja mbele sio zuri. Amejamani, mimi narudi zangu town mara moja. Watu wamejua wewe unajivunja. Anamuogopa Ibenge, anajua shughuli yake.
Matola ameomba likizo?
Amejivunja, yupo Zenji. Leo hii asubuhi amechukua chuma, amula, anasema kidogo na matatizo ya kifamilia. Sasa matatizo ya kifamilia gani baada ya kumkuta Ibenge yuko mbele? Kwa hiyo yeye amemu experience Florent Ibenge. Sawa, anamjua shughuli yake. Anajua balaa lake. Sasa mashine za kazi zipo kule, lazima atoke nduki.
Lakini Bigi, Young Africans wanawaomba, wametuma maombi kwenu kwamba bwana mtuachie mtu wetu, tunataka tukutane naye finali. Nyie mko tayari kufanya hivyo?
Kanuni ya maisha nasema hivi, anayelamba buyu la asali alambi mara moja. Sijui umeelewa? Yaani ukigulamba papo ukasikia utamu wake utafanyaje?
Mtarudia.
Lazima urudie. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ile buyu la asali tushalilamba, tushajua ladha yake. Watu wache tujipigie shangazi letu. Acha tuligeuze upande wa pili.
Sijui umeelewa?
Bigi.
Wacha tujipigie shangazi letu, acha tuligeuze upande wa pili tujilie vitu vyetu. Watu ndio tule maini sisi tufaidi. Wao ndio kutuletea complaint za kazi gani? Hao wanamtaka yule ni hao wanachogopa kitu gani? Hata wao waambie kisu cha ngariba akichagui mtoto wa bosi au wa maskini. Hata wao mbele waambie tunakuja. Anatoka wao wanamuita mai wao, tunawafuata wao. Kwa hiyo hata wao wasio na pressure. Hiki ni kisu cha ngariba, kila mtu kitampitia. Kwa hiyo wala wasio na mashaka yani.
Yaani Bigi unaichukulia kirahisi sana.
Sichukuli kirahisi, nakwambia uhalisia uliokuwepo, sina timu najiamini na timu yangu. Au hujamuona Kitambala Bola anafunga magoli ambayo kuna kitu kinaitwa impossible angle. Unafunga magoli ambayo duniani lile goli, kuna goli amefunga juzi, umeliona ile na URA ya Uganda. Chuma kimepigwa, shoot unaona kabisa lina uzito wa kilo 37. Limetembea kwa umbali wa kilomita, ile wanasema KPH ile, kilomita per hour. Sekunde moja kilomita 100. Wewe unafikiri speed hiyo speed gani hiyo? Hiyo ni zaidi ya zile nini ile treni za umeme za China zile, zaidi yake. Kufumba na kufumbua chuma ipo kwenye kamba. Wewe utaweza vitu kama hivyo? Yupo kule Kitambala Bola JFT. Watakutana naye. Kwa hiyo wala wasio na pressure, wasio na mashaka.
Lakini hata wenyewe watu wapo wakina Elie Mpanzu wanaonekana, Neo Maema.
Mpanzu wewe unamsema Mpanzu nani? Mpanzu unamsema Mpanzu nani? Neo Maema, Neo Maema nani? Wewe unamtaja Neo Maema wakati mimi na mtu mmoja kuitwa Betegeko Mtasigwa amepona. Au hujamuona kama ameshauri kwenye kazi? Karudi kazini. Kiungo bora kabisa kuwahi kutokea kwenye nchi ya ardhi ya mama Kizimkazi. Wewe unasemaje? Wewe unakuja kunitaja mimi watu wasioeleweka hao? Waambie subiria, swala la muda tu. Hii kama barabara ya vumbi, haijawahi kuwa na zebra. Sisi tutapita kila sehemu na tunaondoka hivyo. Sawa?
Lakini Bigi, kwa namna ambavyo umewatazama Simba kupitia kwenye michezo yao miwili ambayo wamekwisha kucheza ya Mapinduzi, pengine huoni kama kuna haja ya kujiimarisha zaidi kukutana nao katika nusu finali?
Sasa wewe Makumbi sijui yule amehangaika naye. Si au sio bwana Makumbi? Kuna timu inaitwa Makumbi sijui Mwembe Makumbi sijui. Hiyo amecheza nayo ile. Wamehangaika nayo na kwambia papatu papatu sio ya nchi hii. Huyu Fufuni sijui Fuoni nani sijui. Kama mumeona watu wanakuja kushinda mechi dakika 90. Fuoni, si Fufuni sijui wanaitwa wale. Wewe timu wewe kusikia hata siku moja. Make Zanzibar timu zao ukiniambia nikutajia kusasikia kuna Mlandege ndio timu zao hizo. Mafunzo au sio bwana KVZ ndio hizo timu ambazo unajua ni mashuhuri. Hasa wewe Fufuni umewahi kusikia wapi? Umewahi kusikia Mwembe Makumbi? Si ndio wamehangaika nazo hapa? Sasa unakuja kusemaje unapokuja kumvaa Kitambala Bola JFT? Akiwa anafundishwa na Florent Ibenge, kina kuja kutokea kitu gani? Yaani ni sawa sawa kama yani unajua shida ni kwamba ni kama mzani. Umeelewa? Huku ikiweka kilo 100, huku kilo 25. Unajua tu hizi 100 lazima itainua 25. Ila watu wanachokitaka wanataka kuuliza, hii pale itainuka vipi pale? Wewe una swali gani halina mantiki hilo? Yaani huku kuna 100, huku kuna 25. Unauliza wapi kutainuka?
Watu wa dua wenyewe. Watu wa dua na Albadili.
Wao Albadili yao nawapongeza. Wamefaulu kwa yule. Au sio bwana, nimeona kule sasa hivi hakuna mafuresa, sijui yani hamna kita kila kitu ovyo ovyo. Wamejitahidi dua ya Albadili yao, naona wamefaulu kwa upande ule. Ila kwetu sisi huku manake sisi ndo masharifu wenyewe. Umeona sijui timu ambayo inamiliki uwanja ndani yake kuna msikiti, au unatupigia vipi Albadili? Viwanja hivi mwakuviona vingapi hapa Tanzania? Nenda Azam Complex pale kuna msikiti ndani mle watu wanafanya ibada. Unatupigaje sasa Albadili, itawezekana? Nenda Fumba kule watu timu iko Fumba inapumzika sasa hivi. Hoteli ya Fumba na misikiti 7. Haya Albadili inapitia wapi? Kwa hiyo wao wafanya Albadili kwa watoto wa Jangwani, sio wanasema kulala wala sio wanasema kukaa. Huko watafaulu, ila sio kwetu sisi. Kwa sababu sisi kivyovyote maana hatuwezi sisi kifedha, hatuwezi sisi kwa kuwa na kocha bora, hatuwezi kwa kuwa na wachezaji bora, hatuwezi kwa lolote. Utatuweza kwa kitu gani? Hamna. Kwa hiyo waambie tu wasubirie. Kama ni kwamba wasubirie, hiki kisu cha ngariba kitampitia kila mtoto. Basi.
Haiathiri chochote Bigi kukosekana kwa wachezaji ambao walikuwa timu ya taifa kama wakina Faisal na wengineo. Pengine Simba wakatumia nafasi hiyo vizuri kuweza kuwadondosha Azam Football Club.
Sasa umemtaja nani akosekana? Faisal Sufi, mchezaji wa kwanza kuipeleka Tanzania kwenye 16 bora kwenye kombe la AFCON.
Sasa
Sawa sawa. Si ndio mtaja hapo? Nikutajia wale kuwepo basi kule. Kuna Kanuti kule. Kuna James Akaminko kule wapo kule kule. Kuna Mtasigwa, kuna Himid Mao. Wangapi hao? Kuna wachezaji hao wote ambao nimekutajia hao, mark yao ni A class ya wachezaji wa Tanzania. Unasemaje kuhusu Faisal Sufi? By the way, kuhusu Faisal, wachezaji wote wa Azam FC tayari wapo na timu kambini tayari Zanzibar. Wote wamepewa ndege binafsi, wamechukua ndege kutoka Morocco mpaka kule, ndege ya moja kwa moja. Haijatua sehemu yoyote, hamna cha kutoa Katari, Omani wala wapi. Moja kwa moja kutoka Morocco mpaka kule. Fedha inaongea.
Kwa hiyo hatutawaona na kwa pamoja wakija na wachezaji wenzao kupitia uwanja wa ndege pale wa Julius Mwalimu Nyerere kesho.
Ndio maana nikakwambia wako wapi sasa hivi, watakuwaje sasa huko?
Huko watakuwa wachezaji wengine wa national team ambao wataenda, watu tutaenda kuwapokea kama mimi mwenyewe ni mmoja kati ya nitaenda kuwapokea wa timu ya taifa. Wala hamna baya yani. Huko utaenda, lakini nakwambia tu Azam hapo huko.
Yaani umeshakwea.
Tayari pipa limetoka kule moja kwa moja, watu wameshatua Zanzibar. Ah, unasemaje? Ndugu yangu mwenye fedha sio mwenzako. Ukisikia mtu ana fedha sio mwenzio huyo. Yaani ukisikia tu kuna sehemu kuna bana wewe ana hela, kaa naye mbali. Unless yeye mwenyewe ndo anakusogeza karibu, unapiga naye story na nini hivyo yani. Lakini kama unajua yule pale ana hela wewe hauna, kaa mbali. Azam FC tuna fedha. Sawa sawa?
Bigi, umewataja influencers hapo wa upande mwingine. Pengine una taarifa gani kuhusu influencers wa upande huo? Unasema wamevurugika. Wamevurugika huku kila siku tuko nao.
Mimi nimeshangaa tu jana nimeangalia mechi ya Yanga na nani? Mechi ya Yanga na nani? Na TRA. Sijaona jukwani, kamera za Azam TV zimepiga sana jukwani. Kuna watu sijawaona, najiuliza swali, wale watu vipi? Ndio najiuliza sasa, vipi? Ndio hilo ndio swali najiuliza mimi. Sijazoea mechi iwe ya Yanga. Au sio bwana? Mechi iwe ya Yanga. Kamera za Azam TV zinapiga majukwani mule. Yaani watu karibia watu 600 wanaonekana majukwani, lakini kuna watu sijawaona, sijazoea. Sijui unanielewa? Sijafanyaje? Sijazoea. Ndio nimeona jana kwa mara ya kwanza, ndio maana nikajiuliza, ndio maana nikamwambia kama ndio ile jambo imetokana na masuala ya badili yao, wamefaulu kwa sababu sijawaona na sijazoea kuto kuwaona. Vitu kama vile tunazoea kutokuonekana sisi wa Azam FC. Sijui mimi leo kesho timu yangu inacheza, mimi nipo zangu huku. Kawaida tu kwetu sisi. Ila wao wenzetu tulizoea kwamba nani Yanga leo unawaona pale kwenye kamera na nini wanatanala vijana. Lakini jana unaona chali sijaona.
Mambo magumu.
Sasa sijajua kama mambo magumu au wamepumzika tu.
Mambo ya fedha si yameshakwisha yale?
Hatari kweli kweli. Fedha nini?
Mambo ya fedha yale yashakwisha.
Fedha. Kivipi? Fedha kivipi? Fedha kivipi?
Issue yao ya fedha ya mashabiki dabi.
Issue ya fedha. Walikuwa na issue ya fedha mashabiki dabi. Hiyo sasa ndio unaniambia mimi nilikuwa sijajua hiyo. Hiyo mimi ndio unaniambia nilikuwa sijajua. Ya, walikuwa na swala ambalo linahusu fedha mashabiki dabi. Zimefanyaje fedha?
Sema tuachane na hilo Bigi. Vipi kuhusu Azam Football Club, kama akipenya kwenye huo mfupa huko mbele itakuwaje? Hasa akikutana na Young Africans kama nao watabahatika kupenya.
Ndio maana nikakwambiaje, kisu cha ngariba hakichagui mtoto wa bosi wala mtoto wa maskini. Maadamu ashakuwa amewekwa pale, anabidi atailiwe. Kisu kitatumika kile kile na kitapita tu. Ndio kisu cha nani? Cha ngariba. Azam sisi ni kama kisu cha ngariba msimu huu. Hatumwangalii mtu yoyote. Si kila muda kama bondia, maana yake kusema kama bondia ndio kama labda ndo Mwakinyo au tu Kiduku au si kila muda ile tunataka pambano kila muda, nyama zinawacha. Yaani kila muda kwa kutoa mikono tu kila muda. Maana tuko vizuri, tuko fiti kweli kweli. Sijui umeelewa? Maana hakuna kitu ambacho tunakihofia. Mtu yote apite mbele na tunakisha sisi tuna kafini. Kwa hiyo kwenye swala hilo ndugu yangu sio na mashaka. Hata kama anakuja timu gani yuko mbele. Maana tunajua kule sana anacheza mtu na mwenzake, mtu na mjomba na shangazi wanacheza mechi yao.
Mechi ipi?
Kuna mechi ya mjomba na shangazi, sababu sisi tunacheza na Simba. Ila kuna mechi ya mjomba na shangazi na tunajua tu kwa mjomba na shangazi atakayepita anajulikana. Hasa ndo tunamtaka sisi sasa huyu. Tunamtaka sisi. Maana nimeona kuna mchezaji wao anasifiwa jana, oh huyu kufanyaje, sisi kufanyaje? Huyu ndo namba 6 kufanyaje anatakiwa. Si unajiuliza swali, huyu namba 6 anataka amecheza na Faisali. Amekutana na Fei huyo. Faisali umemshindwa watu, waulize Tunisia huko. Wanaumwa. Waulize kina Diaz pale Morocco. Balaa walikutana nao kwenye kiungo cha Faisali na Mabula. Wewe unakuja kumtaja huyu midfield gani? Mchezaji gani unakuja kumtaja? Ila tusubiri. Ngoja swala muda ufike, utaona kila kitu kinavyokuwa.
Kwa hiyo kwako Damaro bado hujamkubali.
Damaro mchezaji mzuri akicheza Singida au mchezaji mzuri akicheza kama vile na ile timu aliyocheza nayo jana ile. Umeona anacheza na TRA. Ila je, Damaro akikutana na Fei, akikutana na Akaminko Jaka Bola, mtaalamu wa mpira itakuwaje? Damaro ataweza kumkimbiza Edinado wakati Nado anatafuta pengo ili akamwage maji. Kitambala bora aweke kwenye kamba, ataweza kumkimbiza Nado Idi Selemani? Mchezaji ambaye wachezaji wa Morocco wameshindwa kumkimbiza mpaka wamemsukuma, wamemwangusha chini kwa kushindwa kumkaba. Ataweza Damaro kazi hiyo? Sijui unanielewa? Unielewe ninachokwambia. Hiyo jukumu hilo Damaro ataliweza? Sawa? Kwa hiyo msitaki kumpa mtu credit ambapo kuna mitihani hajaipita. Subiri mitihani fulani haipite, akiipita mitihani ile ndio mnasema sasa hapa mali ipo. Au unakuja kumsifia Damaro na kuja kucheza na TRA, midfield Makame, sijui midfield sijui nani sijui. Wewe bwana wewe, subiri kutena watu. Subiri kuna vipuli viko mbele hapo. Alafu ndio utajua wewe mchezaji au sio. Ndio hivyo.
Bigi, kwa kumalizia, kwa upande wa Azam Football Club unawatazamaje kwenye upande wa wachezaji wao ambao wamepata nafasi kwenye Kombe la Mapinduzi.
Wachezaji ambao wamepata nafasi kama unavyoona, kuna mtu mmoja anaitwa Alobogasti, mchezaji kutoka kwenye timu ya vijana, amefunga goli ambalo kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi tokea yaanze. Kwanza ni mchezaji ambaye amefunga goli akiwa na umri mdogo zaidi, ameandika hiyo rekodi. Mchezaji kufunga goli kwenye Kombe la Mapinduzi mwenye umri mdogo zaidi, Alobogasti, ana miaka 19, amefunga goli jana, amenijuzi. Umeona goli amefunga? Na mbaya zaidi au mzuri zaidi, kaifunga TRA kutoka Uganda. Yaani mtoto mdogo amefunga timu ya kimataifa kutoka Uganda, URA. Hakuna mtu ambaye hajui Afrika Mashariki na Kati. URA ya wapi? Ya Uganda. Alobogasti ameweka msumari ndani ya dakika 92. Kila mtu ameshafunga vilago, anasema jamani mechi ishakuwa sare. Yeye anakuja kuambia hapana, vijana wachanga tupo na tunaweza kufanya kitu. Alobogasti, mtaalamu wa mpira huyo. Mtoto mdogo, mpira mkubwa.
Tutatarajia ama tutarajie mabadiliko kwa kiasi kikubwa kwa vikosi vyote viwili vya cha Azam pamoja na cha Simba Sport katika mchezo wao wa nusu finali.
Mabadiliko makubwa kwa maana gani sasa? Mabadiliko makubwa kwa maana gani?
Kwa maana umewatazama Simba Sports Club, maingizo yao ama first 11 yao ni tofauti na vile
Sasa Simba unawasema wachezaji wanao? Au Simba unawasema wachezaji wanao? Simba wana wachezaji wanaazima. Wameenda wanaazima, hawajazima mchezaji kutoka timu gani wacheza nao juzi hapa? Kuna mchezaji yule Seka si nani, kuna mchezaji.
Baraka Mongosi kutoka Mbeya.
Sasa sema wewe sasa, sema wewe. Yule si Mwangosi kutoka Mbeya City wa kwao. Sio wameazima. Sasa sisi hatuna mchezaji wa kuazima. Hao wote nilikutajia kwetu, nikutajia Alobogasti make ametoka under 20 ya Azam FC. Ila wao sio wachezaji wa kuazima. Ndugu yangu, timu yenye maana, timu inayoeleweka haina wachezaji wa ndondo. Mchezaji mpe contract ya sign acheze. Ndio tulivyokuwa Azam FC. Hayo mambo ya kumtaka mtu ndondo acheze, aonyeshe ndio mpe contract. Unachelewesha watu na manake wewe timu yako usajili hawana akili, hawaelewi wanachokifanya. Hawajui jukumu lao ni lipi. Majaribio ya kazi gani? Wewe unajiita timu bora Afrika mpaka leo unaita wachezaji kwa majaribio. Majaribio ya kazi gani? Tia hela. Mali umeiona ile pale, tia fedha. Sisi tulimuona Faisal tukaona ile ni mali, tulimta kwa majaribio, majaribio. Watu wametia hela tu. Watu wakawaelewani jangwani huko. Kikili kikili, mara huku mara vile, mara kila mtu akizunguka kila kidogo kumpunga hapa. Huyu akizunguka kwa mpunga ule pale. Yaani fungu la hela limekaa pale. Wewe unasemaje? Mwisho wa siku fedha yuko wapi? Ndio mambo, ndio timu kubwa zinavyofanya hivyo. Timu kubwa ndio zinafanya namna hiyo. Na hapo kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia. Kuna beki umeona kwenye Afcon kule? Beki wa kwanza kuchopu mipira kwenye box, Mtanzania. Mpira anachopu kwenye box. Pressure kubwa, watu wana apply pressure. Ila beki ana uchopu kwenye box papo anapasia. Subiri uje kumuona huyo mtoto. Siku si nyingi utamuona hapo. Si anatukana onekana sio mchezaji.
Huyo ni Mwamnyeto ama?
Sasa mimi sijamsema. Huyo unamtaja wewe. Huyo unamtaja wewe. Mimi sijajua na huyo unamtaja wewe. Sawa sawa?
Ulikuwa unamaanisha nani sasa?
Mimi nimesema tu, nimekwambia kuna Afcon umeona? Au kuna Afcon mabeki wapo wangapi? Mbona mabeki Afcon wapo wengi?
Stars hapo. Stars lakini.
Wewe nimekuuliza si umemuona kwa Afcon kuna beki anachopu mpira ndani ya boxi. Yaani watu wanashambulia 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 lakini anachopu mara hapo anapasia. Ulimuona? Au kumuona?
Mwambie nani?
Oh, vipi bwana? Ndio hivyo hivyo. Zamu moto.
Shukrani big.
Haina noma mwanangu.